Bana, aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Young Africans aliyesajiliwa wakati Young Africans wakiwa wanataka kutengeneza kikosi chao cha msimu huu kutoka kwa klabu ya Simba Sports Club ambako amewahi kuhudumu, akaenda Uarabuni Libya, na ndipo alipotoka Young Africans wakaamua kumsainisha mkataba wa mwaka mmoja, lakini mambo hayajaenda kama ambavyo watu wengi walikuwa wakitarajia. Si mwingine ni Jean Othos Baleke. Mshambuliaji huyo wa klabu ya Young Africans Jean Othos Baleke amegoma kwenda kwa mkopo katika klabu ya Namungo Football Club na anataka kulipwa chake ili aweze kuondoka mazima ndani ya Young Africans. Yanga hawana mpango na nyota huyo wa kimataifa wa DR Congo, na kinachokwamisha kuvunja mkataba wake ni baadhi ya vipengele vilivyopo kwenye mkataba wake. Hili linaweza kuwa ni deni jingine kwa Young Africans kutengeneza tena mgogoro wa kwenda kushtakiwa iwapo watashindwa kumpa kile ambacho walikubaliana na Jean Othos Baleke kwenye mkataba. Kumbuka Young Africans lengo na nia yao ni kumtoa kwa mkopo ili aweze kutumikia mkataba wa miezi 6 uliosalia aweze kumalizana nao kifrendi. Lakini sasa Jean Othos Baleke anachotaka ni yeye mkataba wake uvunjwe, kwa maana tayari kocha Sead Ramovic ametoa mapendekezo kwamba Jean Othos Baleke hayupo kwenye mipango yake na hana muda wa kuja kumjumuisha kwenye kikosi chake. Ni kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Unadhani Jean Othos Baleke atasalia kwenye kikosi cha Young Africans ama atakubali kuvunjiwa mkataba pasipo kupewa pesa ili aweze kuondoka na kwenda kutafuta timu nyingine? Kwa maana mwalimu amemwambia kabisa hana mpango naye, bali atafute timu nyingine kwa ajili ya kujiweka fiti na kulinda kiwango chake. Sasa basi Young Africans ni aidha wakubali kuvunja mkataba, kwa maana watamlipa kile ambacho kipo kwenye mkataba kulingana na vipengele walivyokubaliana Jean Baleke ili aondoke mazima, ama wambembeleze au wamrejeshe kwenye kikosi mpaka mkataba uishe. Na watafanyaje kama wakimrejesha? Na maana bado watakuwa wana idadi kubwa wachezaji wa kigeni ambayo itazuia usajili mwingine kwa wachezaji wa kigeni.